Na idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule za chekechea kaunti ya Murang'a imeongezeka kutoka 36,000 hadi 42,000 katika kipindi cha mwaka mmoja. Wadau wa elimu wanasema hii ni kutokana na mpango wa lishe ya uji kwa wanafunzi wa chekechea unaodhaminiwa na serikali ya kaunti ya Murang'a. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Kila asubuhi unapofika katika shule ya msingi ya St Mary's eneo bunge la Kiharu kaunti ya Murang'a, unapatana na kina mama hawa wakiwa kwenye pilika pilika za kuandaa uji ambao baadaye husambazwa katika shule mbalimbali kwa manufaa ya wanafunzi wa chekechea. Pindi tu uji unapoiva, waendesha bodaboda nao huwa tayari kusafirisha hadi maeneo yanayohitajika ambayo ni shule zilizo maeneo ya karibu na mbali. Shule ya msingi ya St Mary's ni moja tu kati ya vituo vingi vya kupikia uji katika kila eneo bunge kaunti ya Murang'a.
Toka tuanza kupikia watoto uji, tumeona enrollment have improved. Watoto hawakosi kuja shule, they usually report every day juu wanajua by saa 4 watapata kitu ya kunywa.
Mradi wa uji kwa wanafunzi wa chekechea ulianzishwa takriban mwaka mmoja uliopita na serikali ya kaunti ya Murang'a, lengo likiwa kutoa kinywaji cha afya kwa wanafunzi, na bila shaka walengwa wanafurahia.
Katika enrollment imekuwa juu, by the way, iko sawa sana. Na sometimes back ulikuwa unaona watoto wengine hawaji shule, saa hii wanakuja shule sababu ya hiyo uji.
Tunashukuru pia watoto wetu wamekuwa, imefanya rahisi kurahisisha masomo kwa watoto wetu, sababu wakati wanapata uji, hata kama hawapei chakula ingine, hii ni uji ambayo inawapea nguvu na inawapea mtisha pia ya kuendelea na masomo yao.
Hii uji imesaidia watoto wetu sana juu hata wakiwa home wanatakanga tu wakuje shule ndio wakunywe hii uji. Hii uji ni nutritional na inawasaidia sana kwa mwili yao.
Hii pia ilikuwa njia moja kuongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule, ikizingatiwa kuwa wengi walikuwa wanakatiza masomo yao kutokana na njaa, haswa wakati wa kiangazi.
Na wengine kutoka asubuhi hawakuagi wamekunywa. Kwa hivyo akisikia by 10 watapatiwa uji. The enrollment increased. Kwa hivyo mbeleni tulikuwa na watoto kama 115 all the population, but today we have 210.
Kulingana na wakuu katika idara ya elimu kaunti ya Murang'a, idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule za chekechea sasa imeongezeka kutoka 36,000 hadi 42,000 kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu mpango huo ulipozinduliwa.
The government came up with the idea of providing Uji, which is well balanced, to take care of their growth. It is also meant to increase enrollment in our schools, which I have noted.
Wazazi wanatoa wito kwa serikali ya kaunti ya Murang'a kuendeleza mpango huo na kuufikisha shule za msingi.
If it has not started in other area, I thought it was a national, it was a rolled out nationally. Otherwise, if they have not done it elsewhere, they should start it. Yeah, it's very beneficial to these children.
Juu tunaona watoto wamefaidika sana juu hata snacks hatununuangi sasa, wanakuja kunywa uji. Hata weekends wanatuuliza kwani hatuendi shule juu ya hiyo uji.
Kaunti ya Murang'a ni moja kati ya kaunti zilizo na mpango wa lishe kwa wanafunzi. Kaunti nyingine yenye mradi sawa na huo ni Nairobi. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Murang'a.
Na wiki moja iliyopita serikali iliondoa marufuku iliyokuwepo.